Stori kubwa sasa hivi na sio siri tena ni kwamba aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Sports Headquarters cha EFM Maulid Kitenge amehamia Wasafi FM na atakuwa na kipindi ambacho ni cha michezo pia ambacho kitaitwa Sports Arena, na pale anakuwa ndo head of sports pale Wasafi FM. Sasa Majay amempongeza, ameweka picha akiwa pamoja na Maulid Kitenge na kuandika ujumbe huu: umekuwa wakati mzuri sana kwenye tasnia ya habari na burudani, haswa kwa familia ya EFM Radio na TVE kuwa na mtangazaji na kiongozi wa namna yako Chumvi Kitenge Maulidi. Kwa dhati kabisa tunashukuru kwa mchango wako na matumizi mazuri ya taaluma yako katika kupasha habari umma wa Tanzania. Miaka 5 kwa EFM naamini ni muda mzuri uliotosha kukujenga, kuwapa hamasa vijana wengine kujifunza vitu vipya na kuwa miongoni mwa timu kubwa iliyofanya taasisi ya EFM na TVE kufika hapa tulipo. Uongozi wa EFM unakutakia kila lenye heri katika mapambano na majukumu yako mapya. Tunaamini hautatuangusha katika utendaji wako, kama ilivyo desturi yetu, hatupoi hatuboi. Sasa huu ujumbe kiukweli ni wa nadra sana, kwa sababu mara nyingi kwa kweli tunakuwa tunaona pindi mtu anapoondoka katika kampuni fulani, basi yule bosi hujenga chuki fulani kwa kijana aliondoka, vitu kama hivyo. Lakini imekuwa tofauti kwa Majay, na ndio maana watu wengi sana wamempongeza hapa, wakiwemo Professor J, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye ameandika akisema hivi ndivyo watu wazima huagana. Hongereni sana pande zote, kwani mwisho wa siku tunajenga Tanzania kupitia vipaji vyetu. Aunty Ezekiel vile vile ameweka hapa kwa kuweka tu hizi emoji za kunyosha mikono, kuna kina Penny Kitenge. Maulidi amemjibu thank you big boss, na vile vile Elizabeth Michael ameandika kitu kinachonivutia zaidi kwako kuliko vyote, bichwa lako boss, you are mentally attractive, kwamba ni mtu ambaye anavutia kwa namna ambavyo anafikiria. Ni kweli, kwa sababu hiki ni kitu cha nadra sana kwa watu kufanya hivi. Kikweli ametisha. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.